Kuja tena mbele ya umma wa Tanzania kutoa matokeo ya zoezi hili la usalimishaji wa silaha kwa kipindi cha mwezi mmoja kama nilivyoeleza hapo mwanzo. Zoezi hili kama nilivyosema limeisha tarehe 30 ya mwezi Novemba, na kwa hivyo matokeo yake ni kwamba jumla ya silaha zilizosalimishwa ni 228 kwa mchanganuo ufuatao: pisto 5, magobore 174, shotgun 38, rifle 10, SMG 1, na pia imesalimishwa jumla ya mitutu 12, ambapo mitutu 11 imesalimishwa mkoa wa Tanga na mtutu mmoja umesalimishwa mkoa wa Mbeya. Kati ya silaha zilizosalimishwa imeonekana kuwa magobore ni asilimia kubwa zaidi, kwa maana ni asilimia 76.3 ni magobore. Hii inaonyesha kwamba kuna tatizo kubwa la utengenezaji wa silaha za kienyeji ambazo zinajulikana kama magobore. Kufuatia matokeo haya ambayo nimeyasema ya usalimishaji wa silaha haramu, nalielekeza sasa jeshi la polisi kwamba baada ya kuisha kwa zoezi hili sasa kufanyike msako mkali kwa kutumia taarifa za kiintelijensia, na wale wote watakaokamatwa wafikishwe katika vyombo vya sheria. Misako hii ifanyike kila pahala, na nafahamu kwamba taarifa nyingi kupitia mafanikio makubwa tuliyopata katika zoezi hili, jeshi la polisi mnazo taarifa za kutosha. Aidha, niwagize tena kwamba tuangalie uwezekano wa kufanya marekebisho ya sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 ili kuweka utaratibu wa wazi na wa kisheria utakaoruhusu kutengeneza na kumiliki magobore, kwa kuwa sehemu kubwa ya silaha hizi pia zinatumika katika shughuli za ulinzi katika jamii, lakini pia wapo wengine wenye nia mbaya ambao wanazitumia silaha hizi za magobore ambayo yanatengenezwa kienyeji katika kufanya uhalifu.